Wewe unadhani mimi nimejisikiaje?
Bongo Flava ya Clouds FM. Amna, yani nilikuwa semaje? Leo tarehe 20 Novemba, ni juzi.
Yes.
Juzi ndo tuliona Peter and Paul wamepigiana simu.
Wakiwa wamerudiana.
Waliona kuna mapacha wa Bongo wanataka kufanya vitu.
Wana dinagala yao huko watatuua.
Hebu na sisi tuone. Unaelewa? Watatunyoosha. Bana, kwenye Bongo Flava leo tuna ugeni kutokea kwa inaitwa
Twins
Twins Core.
Twins
Core.
Core.
Twins call.
Core.
Yes.
Core. Core.
Call.
Core. Core ya CORE.
Yeah.
Okay.
Twins Core.
Yeah.
Yaani kiini cha mapacha.
Call, okay.
Tuko nao kwenye Bongo Flava Clouds FM.
Nice, nice, nice.
Wamepita hapa kwa sababu ni washikaji zetu, ni wanafamilia. Tukaona sio mbaya. Wacha tuwasikilize wana kitu gani. Na ukiangalia huyu anachanganya ndio huyu au ndio huyu, umeona? Kwa sababu hawa ni matwins, ni hivi ni organization, ni chama au ni kitu gani?
Chama.
Chama cha
Ni chama
Chama cha
mapacha.
cha
Chama cha mapacha Tanzania.
nice, nice.
Right.
Karibuni sana kwenye Bongo Flava.
Yaani kama mimi kuna mtu huko mtaani wanasemaga nimefanana naye, siwezi kujiingiza kwenye chama chenu.
Thank you.
Au hiyo chali.
Yeah, noma hiyo.
Nice, nice. Tuko na Ramla, tuna Fauzi pamoja na Living kutokea kwenye Twins Core. Wamekuja leo, wana jambo lao, inabidi tusikilize.
Yes.
There's a dinner gala.
Wow.
Hey, dinner gala.
Bana, karibuni sana.
Asante sana.
Livi, unaweza kaugeuza hivi mic yako kidogo, hapo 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 hapo.
Ili uweze kufanikiwa kusikika.
Kwenye chama chenu ni mpaka mtu uwe pacha wa kuzaliwa.
Ndio ni mapacha.
Kwani kuna pacha wa tofauti?
Kuna look alike zile. Huyu hujai kuona?
Ndio hiyo mimi nilikuwa nataka kumleta hapo hapo.
Hiyo look alike bado. Nataka uwe wa
Bado wa
Wa kuzaliwa.
kuzaliwa yani.
kuzaliwa.
Yeah.
Da, basi karibuni sana.
Nini kimepelekea hichi kitu kinachoendelea hapa? Kwa nini mmewaza mwe mna chama chenu, kuwa kuna dinner gala?
Chama chenu nini?
Kwa nini hichi kitu kimetokea?
Kwanza sisi tulivyoanzisha Twins Core hatukuwa na malengo kwamba tunaanzisha kwa ajili ya hichi ambacho tunakifanya sasa hivi. Malengo yetu makubwa yalikuwa ni, alikuwa founder wetu alikuwa ana kipindi kwenye TV fulani. Alikuwa anatamani kuwa kipindi chake cha kuwahoji mapacha tu, lakini project yake ikafeli. Kwa hiyo kilichofuata yeye aliamua kuanzisha Twins Charitable, ilikuwa Twins Charitable mwaka 2018. Malengo yetu yalikuwa ni kusaidia jamii tu bila sisi kufaidika kitu chochote, na tukaanzisha hivyo.
Na hiyo ni jamii ya watu wote, sio tu mapacha.
Lakini ya watu wote, na tulifanikiwa hilo kwa kweli, tumesaidia watu wengi, tumesaidia vituo vingi, asante.
Nice. Hongereni sana. Hongereni sana.
Kwa hiyo tulivyofikia malengo, tulikaa tukaamua kukifanya kiwe chama, tukisajili kabisa, na tumekisajili
Sawa.
Good stuff, good stuff.
kwa ajili ya kuwasaidia watu sawa, lakini na sisi kupata kazi au majukumu ya kufanya kwa ajili ya kutuingizia kipato, kwa sababu ukitazama kwenye chama chetu mmoja unakuta ana kazi lakini mwingine hana. Sasa nini tufanye? Tushikane. Pindi tunapoenda kuwasaidia wale watoto mapacha na wengine wengi, lakini na sisi wenyewe tu tuna cha kupata. Sio, umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu haiwezekani mimi nina kazi alafu unaenda kumsaidia mtu mwingine mtaani hana kazi au ana shida, lakini mwenzako hapa pembeni yako ambaye unafanya naye kwenye hiyo taasisi hana tena kazi pia. Kwa hiyo kwanza
Kwa hiyo hii ni zaidi ya kusaidiana kwanza nyinyi kama familia mwende mbali zaidi. Okay, nice.
yeah. Kwa hiyo ndio yakaja mpaka ya masuala ya Dinagala. Kwa hiyo tumefanya hii ni Dinagala yetu ya tatu. Tulifanya ya kwanza 2018 ilikuwa nzuri.
Nice. Mbona mjanialika?
2019 very good.
Au kisa tu sina pacha mwenzangu?
Au mapacha, una pacha.
Mnadhani najisikiaje?
Mwaka huu tunakualika kwa sababu Dinagala, tunapokwenda kwenye Dinagala
Mm.
Yes.
sio kwa ajili ya mapacha tu sasa, ni kwa ajili ya watu wote. Ni chakula ambacho tunapata tunakula jioni, na hiki chakula tukishakula tunachangisha kwa gharama za, tunakuchangishia gharama za kulipia chakula tu. Tunatoa kiwango kikubwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo mwaka huu tunakwenda kufanya kwa ajili ya kuwasaidia mapacha 50. Hawa mapacha 50 wapo shule za Kibwegere, pale tuna mapacha wengi sana. Lakini na wengine mapea 15 ziko shule tofauti tofauti. Lengo letu wapate viatu, wapate kaptula, mashati pamoja na madaftari ili mwakani wanapokwenda kuanza masomo yao waanze vizuri. Hilo ndo lengo kubwa sana, kwa sababu tumeshawasaidia wengi, lakini mwaka huu tumeweka lengo ni hilo. Na kwa wale watu ambao wanatamani kutusupport sasa, sisi tulikuwa tunatamani tuwape contact zetu, anunue kile kitu ambacho yeye anaona kati ya shati, kaptula au viatu au begi, atuite sisi tufuate.
Yes, karibu karibu.
Lakini yani yeye atupigie simu mahali popote alipo.
Hamna kiwango cha fedha ambao mmewekea pale?
Kwenye swala la dinner gala, mtu ambaye atataka kuhudhuria, mchango wetu ni kiasi cha shilingi 30,000 tu.
Nice, nice.
Ni mchango mdogo, lakini
Kwa hapo ni unakula lakini pia unaweza kusaidia watu wengine. Ah, hiyo nzuri sana.
kwenye hiyo kula unapata kusaidia na watu wengine
Mmesikia jamani, tunakula na tunasaidia pia.
Kwenye kula ume highlight na mimi
Nimependa mimi, nimependa.
kabisa.
Ehe.
Na kuna burudani pia wanapata, kwa sababu sisi tukija kwa ajili ya hiyo issue ya gala huwa hatuji tu mtu aje ale aondoke, hapana.
Yes. Hey, hey.
Kuna mafunzo pia watapata, watajifunza vitu vingi, kuna surprise nyingi wataziona kutoka kwa mapacha, kwa sababu tuna muunganiko wa mapacha wote Tanzania.
Oh.
Wenye talents tofauti wanafanya vitu vingine tofauti.
Kwa hiyo watu yes, wanakuja kuonyesha talent zao.
Nice, nice, nice.
Kwa hiyo watu wanatoka mikoani kwa ajili ya kuja kutusapoti, kuwaonyesha mapacha wengine wanatoka kuja.
Sema mapacha wamejipanga nini jamani?
Mapacha wako serious. Sisi ambao sio mapacha tujatathmini.
Mwenzangu, hebu tujifikirie vizuri.
And by the way, wakati tunaendelea kutoa information nikakumbuka wakati tunasoma biolojia, kuna mapacha wa kufanana na kuna mapacha wasio wa kufanana.
Yes. Fanana.
Na kuna
Nyie wa kwenu mnawachukua wapi?
Tunao wote wanaofanana na wasiofanana, lakini mi
Yeah.
hivi hapa hamna pacha ambaye ni wa kike na wa kiume hapo? Yaani kwamba ni wapo.
wapo sema leo hawajaja,
Leo
Yeah.
wapo, ila kwenye wapo kuna mmoja tulihudhuria kuhitimu kwa masomo yao hivi karibuni, kwa sababu ni majukumu yetu kushirikiana.
Nice, nice, nice. Nice.
Yeah.
Yes. Tuna sehemu ambayo tunafanyia hiyo Twins Dinner Gala.
Yeah.
Okay.
Yes. Mr. Fauzi anaweza kuielezea zaidi.
Yeah. Twins Charitable, I mean Twins Core. Safari hii tutafanyia dina yetu, dina gala katika hoteli moja iko Posta pale inaitwa Tiffany and Diamond. Yeah.
Tiffany and Diamond.
Yeah, na tickets zinapatikana. Unaweza ukatembelea page yetu ya Instagram, uka DM kiongozi, tutawasiliana naye, utauziwa ticket kwa shilingi 30,000, tukajumuika siku hiyo, tukala dina pamoja, tukashare vitu vingi, tukapata burudani. Yeah, utapata nafasi ya kukutana na mapea nyingi za mapacha sehemu moja.
Nice, nice, nice. Jamani, tutachanganyikiwa.
Kwa nini? Kwa nini mnaopenda mapacha?
Hivi huyu hapa, huyu.
Ila mapacha sisi hatutapeli.
Ah, hivi mapacha ni matapeli wa mapenzi.
Watu wengi wanasemaga bwana, challenge hizo tunakutana nazo. Mtu akiona tu atasema hivi nyinyi hamjai kushare wapenzi nyinyi? Yaani hizo ndio hajai kusema hivi hajai kutokea mshahara huyu akalipwa huyu. Unajua hiyo kitu mimi najiulizaga yani.
Sasa kwenye mshahara kidogo tofauti.
Mshahara tofauti, lakini
Kwenye
Tofauti kidogo.
wapenzi lazima.
amna.
Unajua ipo hiyo.
Mimi hapa ni self employer, sio eh?
Sorry, ongea kwenye mic.
Mimi nimejiajiri mwenyewe, si ndio eh?
Yeah.
Pacha mwenzangu yeye ameajiriwa na serikali, kwa hiyo yeye yupo kazini, ndio maana leo hakufika. Sasa huko mtaani ambako mimi nimejiajiri, pesa huwa zinanifikia direct mimi moja kwa moja. Lakini asilimia kubwa anakula hela yangu yani, kwa sababu mtu amfahamu.
Ah, anafika anampatia.
Akifika namwambia tu ile hela yetu hii hapa. Yeye hata haonyeshi viashiria kwamba sio mimi.
Yaani mimi
Si ndo undugu kaka?
Anani
basi mimi ningekuwa pacha, unajua ningefanya nini Kennedy? Lazima ningekuja kuwa mwizi.
Na ndio maana Mungu aliona kuna shida hapa, kuna shida
Mungu fundi.
Kwa mimi noma.
hapa. Sema kitu kingine ambacho mimi nafikiri hata ukiwa pacha nini mnafanana ile nini nini, hauwezi kukipata kama kilikuwa ni cha mwenzio akiwezi kuja kwako, ni mchongo pesa. Unajua mchongo pesa?
Hiyo kwa
Yeah.
Mchongo pesa, sisi mchongo pesa Clouds huwaga tunatoaga hela yani.
kweli, that I'm sure.
Watu wanasikiliza vipindi, watu wanashiriki kwenye mchongo pesa na wanashinda.
Ya mara zote nawasikiliza.
Leo tunatoa shilingi 500,000.
Ndio.
Umeona eh? Hata nyinyi mnaweza mkashiriki, nyinyi mnaruhusiwa kushiriki. Sisi ndio turuhusi. Au sio? Sasa unachofanya kama unatumia laini ya Tigo au ya Voda, ukiingia kwenye menu ya malipo ya mtandao unaotumia, chagua lipa au lipia kwa M-Pesa. Pale kuna ile sehemu inaandikwa namba ya kampuni. Utaandika 321333. Baada ya hapo utaulizwa kumbukumbu namba, utaandika neno pesa. Baada ya kuandika neno pesa, utaweka kiasi cha shilingi 1000 tu. Then utaweka nambari yako ya siri. Tukichezesha draw, hata kama uko na pacha yako karibu, hela itakuja kwako. Kama ilikuwa sio ni bahati yako, inakuja kwako.
Dili zuri sana.
So hii haiwezi chukua hela yako ndugu yangu. Isienda labda kila mtu ashiriki kwa muda wake, alafu tutamsikilizie. Tuone inakuwaje.
Okay.
Bana, kingine kizuri kutokea kwa mapacha ni the way ambavyo mmeweza kujikusanya na nini, mmefanya kitu kizuri sana. Yaani mnajua kwenye jamii mkiwa wamoja, mna ka community chenu fulani na taratibu zenu za kusaidia watu, Ni kitu kizuri sana.
Thank you.
Mimi naamini hata wale ambao wanaenda kuanza shule kama hivyo wanakuwa wakijua kwamba kuna chama cha mapacha Tanzania, si ndio?
Mapacha. Mm.
Mmeshafikiria labda kufanya vitu vingine vikubwa kuacha mambo ya kusaidia labda michezo nini nini nini?
Yeah, tumefikiria sana kuvifanya hivyo.
Labda kwa mfano kidogo tu. Talent yako yani kitu gani unakifanya kingine? Nahisi nimewaona nyinyi wawili
Na ni waigizaji
Yeah.
Fau na nani?
Na Faisal.
na Faisal.
Na Faisal, yes. I think nimewaona ni waigizaji, si ndio?
Yeah. Yeah, ni waigizaji.
Lazima kuna talents nyingine pia humu ndani, si ndio?
Yeah.
Kama ipi na ipi labda?
Kuna sisi waigizaji, wapo wengine maloya, wapo wengine wa madancers, wapo wengine ma script writer.
Maloya, engineers.
Nice, good stuff, good stuff, good stuff.
Yeah, na vitu vingi Mungu katubariki sana. Unajua mapacha tunapendelewaga eh?
Yeah. Mapacha, msijiamulia mwenzangu.
No.
Ah, pacha adimu, pacha mchongo.
Kama mchongo pesa. Sema huyu Bishosti hapa hajaongea.
Ramla.
Ramla.
Ndio.
Karibu sana Ramla.
Mi kikubwa ni
Mweke mic samahani, mweke mic vizuri. Da Ramla atuambie naye ana talent gani?
talent nilokuwa nayo mimi hasa ni kwenye masoko, nimesomea marketing.
Wow.
Ehe, na mimi na pacha yangu wote tumesomea marketing, tumebase kwenye marketing.
Yesu na mmefanana. Nilikuwa sijamuona.
Umeona bwana? Anaongea na aliyekasi ni huyu huyu.
Jamani, mtamtoa huyo.
Unaweza ukasema umegeuka upande mmoja, lakini watu wawili tofauti.
Kwa hiyo kupitia talent yangu ya masoko ningependa kuhamasisha watu waje zaidi kwenye dina gala yetu.
Nice, nice.
Ehe, waje tushirikiane, na kushirikiana huku ni kushirikiana kuzuri, kwa sababu ni kushirikiana kwa kusaidia jamii, kushirikiana kwa kusaidia wasiojiweza, kushirikiana kwa kusaidia wale ambao wako chini, kuweza kuwapandisha kufika angalau mahali, wote tuwe pale kwenye furaha na kila kitu.
Yes. Nice.
Bana, tunashukuru sana Ramla na Faudhi.
Fauni.
Yeah.
Faudhi, sio Fauzia. Faudhi.
Nimesikia sema nimeminya tu hapa.
Nimewahi, umeona nimejiwahi.
Wewe unadhani Fauzia anajisikiaje kwa hivyo?
Sasa si wa kiume hawa. Fauzia ya kike, Faudhi ya kiume.
Yeah.
Pamoja na living.
Na living au sio? Tunawashukuru sana kwa time yenu mapacha wa Tanzania. Kama kuna mapacha huko nje, kama kuna mzazi ana watoto ni mapacha, anaruhusiwa kuja kunini? Kuja
Yeah.
Tunamkaribisha kabisa.
kuwaleta. Anawapataje?
Kwa kupatikana kwetu tuna namba ya simu la nitahitaji kwa mtu ambaye anahitaji kuwasiliana na sisi ni 0713 80 31 97, 0713 80 31 97.
Mtajie. Yes.
Kwa namba hiyo tunaweza kupatikana na muda wote, anaruhusiwa kupiga simu, hatuna limitation, 24/7 hours tupo free, apige tu. Hiyo ndo njia rahisi ya kutupata.
Sawa sawa.
Hata kwa mtu ambaye anataka kushiriki Dina Gala akipiga hiyo namba pia anaweza kutupata na tukampa maelekezo mazuri.
Sawa sawa.
Yeah, na pia
Sasa teneni mara moja. Kama mchizi anaitwa Living, wewe unadhani pacha mwenzie anaitwa nani? Sio dying kweli?
Stone.
what is stone?
No.
Living Stone.
Mimi naitwa Living na pacha mwenzangu anaitwa Linus. Na sisi
Ah.
Wamemalizia tu stone.
bahati yetu nzuri hata wazazi wetu wamezaliwa mapacha. Yaani babangu mimi ni Justin, alafu pacha mwenzie ni Justina.
Wow.
Msichana.
Yes, ni msichana. Yeye walizaliwa wa kike na wa kiume.
Nimekoma.
Na
Living. Ukasema?
Dying.
Linus.
Ulikuwa unasemaje pale?
Mimi kingine niongezea, sijui ni issue ya mapasi tu, issue ya upatikanaji wetu.
Yes.
Yeah, so kama mtu mwingine anaweza kutafuta kwa namba, ila pia ipo njia nyingine, unaweza ukaingia Instagram, ukaingia kule ukatafuta, ukasearch TwinsCore, ukaona page yetu, uka DM, basi viongozi utawasiliana nao, au kama ukiona page za mapacha wengine pia unaweza ukauliza chochote, tukakupa mwongozo jinsi gani ya kupata ticket. Ticket ni shilingi 30,000 tu, na tarehe ya dina yetu ni tarehe 27 mwezi huu ambayo tutafanya pale Tiffany Diamond Hotel.
27 ya mwezi huu.
Ya, tunawakaribisha.
Sawa.
Asante sana.
Noma kabisa. Bana, tunakaribishwa kwa pamoja pale, twende nini? Afu huwezi jua, unajua unaweza ukaenda kama unataka mapacha. Nenda kakakae na mapacha. Ukitaka kuwa mwizi kakaa na wezi utakuwa
Lazima, lazima.
Tunakukaribisha.
mwizi.
Alafu ujue mapacha
Na sasa alafu nikabarikiwa mapacha na wasiowezi. Si ndio?
Ulikuwa unasema?
alafu basi mapacha ni tumejaliwa baraka moja na Mungu kwamba tukikwambia bwana wewe Sio kama tunapanga, yani inakujaga tu ile bwana, tazama mapacha.
Hebu basi, hebu niambie ili baadaye mnikome.
Aje kwenye dina gala.
Aje kwenye dinner gala.
Sasa ukitaka baraka zaidi tujumuike siku hiyo.
I'll be there.
Bana, tunashukuru sana kwa time yenu, lakini mimi nawapa tu business idea. Kama kuna wafanyabiashara humu ndani, mnaweza mkakaa chini mkafungua duka la kuuza nguo za mapacha, nguo zinazofanana kama t-shirt zenu, kama fulana zenu.
Wow.
Okay.
Big shout out sana kwa George Bantu, jana ana watoto wawili wa kiume ni mapacha.
Mapacha.
All right.
Wale mimi nikiaga ni manko zangu nikiwaangalia hivi, sijui huyu ndo yupi.
Unapoteana nao.
Yeah.
Sasa ukisikia Roni na Reg, sasa hapa Roni ndo yupi hapo? Unaita afu unaona atakayeshtuka ndo wewe.
Ndio huyo huyo.
Kwa hiyo ni hivyo, kwa hiyo pia mnaweza mkafungua duka la kuuzia nguo za watoto mapacha.
Yeah.
Mtaua sana.
True that.
Au sio?
Yeah.
Bana, shukrani kwa time yenu.
Asante sana.
Asante sana.
Ai, bana.